Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, klabu ya soka Young Africans leo wapo uwanjani katika dimba la KMC wakizisaka alama tatu katika kuhakikisha wanarejesha makali yao katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara na kufanikiwa kutoa taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara kwa msimu huu. Young Africans unafahamu ya kwamba wamepitia kipindi cha mpito katika kupata matokeo, hali imekuwa ni ngumu kwelikweli, lakini leo itakuwaje chini ya kocha mpya Sead Ramovic akiweza kuiongoza Yanga tena katika michuano hii ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara NBC. Vipi itakuwaje? Kikosi chake ameweza kukitangaza kwa siku ya leo kinachoanza mchezo huo. Ni kipi hicho kikosi ambacho leo hii kitakwenda kumenyana dhidi ya Mashujaa kutoka pale mkoani Kigoma majira ya saa 10? Ametangaza kikosi hicho ambacho atawakosa nyota wake wakubwa watatu. Ni kina nani hao? Utakwenda kuwajua pia hapa hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo na subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuzungumze masuala mazima yote ya kimichezo ndani na nje ya Tanzania, utakuwa unaweza kuyapata hapa. Bana, kikosi cha Young Africans mara baada ya kuweza kuondoka DRC kule Congo, ambapo walipata sare ya bao 1-1, ambapo ndio ulikuwa ni mchezo wa mwisho ambao Young Africans walicheza. Sasa wanarejea katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara kwa siku ya leo, ambapo wanakutana katika dimba la KMC wakiweza kuwaalika, hapa nazungumzia Mashujaa, ambapo ni mchezo wa Young Africans. Unafahamu Yanga wameweza kuhama kule Chamazi na sasa wanakipiga pale pale katika uwanja wa KMC, na pengine kama ufahamu, hii ndio itakuwa ni mechi yake ya kwanza kucheza katika dimba hilo la KMC, ambapo tutakwenda kushuhudia namna gani ambavyo Young Africans watakwenda kuzifanikisha leo hii alama tatu mbele ya uwanja ambao wanatumia wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa katika mchezo huo pia Young Africans wameweza kutangaza kwamba wanawakosa nyota watatu katika mchezo huo, ambapo wa kwanza ni Azizi Andambwile ambaye yeye ana majeraha na atakuwa nje katika mchezo huu, lakini mtu mwingine ni Clatous Chota Chama ambaye yeye aliweza kupata majeraha ya mkono katika mchezo dhidi ya TP Mazembe, kwa hiyo bado anauguza jeraha lake, lakini pia ni miongoni mwa nyota ambao wanakosekana kwenye siku ya leo. Lakini mtu mwingine pia anakosekana pia ni hapa nazungumzia Stephane Aziz Ki, naye pia alipata majeraha, kwa hiyo ni miongoni mwa nyota ambao watakosekana katika mchezo huu dhidi ya Mashujaa. Sasa kikosi cha Sead Ramovic kiko vipi mara baada ya kuweza kuwakosa nyota hao? Kwa kuanza kabisa, golini pia atakosa huduma ya Djigui Diarra, lakini golini atasimama Abubakar Komei. Abubakar Komei aliweza kuchukua nafasi hiyo katika mchezo dhidi ya TP Mazembe ambapo Diarra aliumia na kushindwa kuendelea na mchezo, hivi basi Abubakar Komei ataendelea kusimamia mchezo mzima katika dimba la KMC dhidi ya, hapa nazungumzia Mashujaa. Kwa hiyo ndio utakwenda kushuhudia mabadiliko hayo katika upande wa golikipa. Lakini kwa upande wa beki namba 2 itaendelea kuwa vile vile, atasimama Atola Yao Kouassi. Shughuli yake ni moja, kuhakikisha hapa nazungumzia golini panabaki salama, lakini kuhakikisha kwamba anapandisha mashambulizi kwa kasi yake ile ile na kurudi kukaba ili kuweza kuzuia na kutengeneza nafasi, ndio shughuli nzima ambayo anakwenda kuichukua Atola Yao Kouassi. Lakini kwa upande wa beki namba 3 ataendelea kukosa huduma ya Isa Shadrack Kiboka ambaye alipata majeraha na pengine Itachukua muda mrefu kurejea kwake ndani ya kiwanja. Hivyo basi Nickson Kibabage ataendelea kusimama katika eneo hilo la beki namba 3, japokuwa maneno yamekuwa ni mengi kwa mashabiki wakiweza kusema ya kwamba quality ya Kibabage ni tofauti kabisa na ile wanaoipata kwa Issa Chadrack Boka. Kwa hiyo pengine wanaomba waweze kuongezewa nyota mwingine mwenye ubora zaidi ya Issa Chadrack Boka. Lakini kwa upande wa beki namba 4 atasimama Dickson Job. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli na kikosi cha Young Africans. Ukiweza kushuhudia ni moja kati ya mabeki ambao wana akili kweli kweli, wanapiga pasi nyembamba kweli kweli katika maeneo magumu ili kwenda kuzitafuta viungo. Ni mabeki ambao wanaanzia ama wanaanzisha mashambulizi kuanzia chini kuja juu. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea katika kikosi cha Young Africans kwa siku ya leo. Lakini kwa upande wa beki namba 5 atakuwepo hapa, nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Nafahamu shughuli yake, moja kati ya mabeki ambao watulivu wanapokuwa langoni, lakini wamekuwepo na makosa baadhi ambayo mwalimu Sidi Ramovic anasema ya kwamba ameyarekebisha kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia ubora mkubwa ambao kwa siku ya leo atakaokuwa nao. Lakini kwa upande wa viungo namba 6 atasimama Khalid Aucho. Nafahamu ubora wake, alikosekana katika michezo kadhaa, lakini amerejea na moto na shughuli bado ni ile ile, licha kwamba ametoka kwenye majeraha na amekaa muda mrefu hajawa na timu, lakini shughuli yake huwezi hata kuitaja kwamba ni shughuli ambayo leo hii Mashujaa wanapaswa kuwa vizuri kabisa katika eneo la katikati, kwani mwamba huyo kweli amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao bila shaka amekosa mpinzani katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Leo itakuwaje? Tutakwenda kujua. Lakini kwa upande wa namba 7 utakutana na Maxi Mpia Nzengeli, moja kati ya wachezaji wenye nidhamu kubwa kiwanjani na hata nje ya kiwanja. Umeweza kushuhudia ubora mkubwa ambao yuko nao, consistency, mwendelezo wa kile ambacho anachokifanya mpaka sasa, ndio kinara wa mabao ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo utaweza kushuhudia leo hii pia pengine anaweza kuendeleza kuandika mabao ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ambayo leo hii mwalimu Sidi Ramovic ameweza kumwanzisha kama namba 7. Lakini kwa upande wa namba 8 anasimama Mudathir Yahya mara baada ya kuweza kukosekana katika michezo ya hivi karibuni. Sasa amerejea katika eneo lake la namba 8. Hapa anazungumzia Mudathir Yahya, huku ukiweza kushuhudia pengine leo hii anaweza kwa kuandikia bao, kwa sababu ni kawaida kwa Mudathir Yahya kuweza kufunga pindi ambapo nafasi akiweza kuitengeneza akaona ni ngumu kwa kupatia na kuweza kufanikisha hilo, basi muda mwingine hufanikisha yeye binafsi kutokana na ana uwezo mzuri pia kuweza kuweka mpira katika nyavu. Lakini ukizungumzia namba 9, mwalimu anasimama na Prince Mpumelelo Dube. Wanakuambia kwamba tayari milango imeweza kufunguka mara baada ya kuweza kufunga katika mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Wanasema ya kwamba kile kifungo ambacho alichokuwa amefungwa basi sasa watajuta kwamba itakuwa ni mwendelezo. Tutakwenda kujua leo hii huo mwendelezo uko vipi katika kile ambacho wao walikisema. Kwa upande wa namba 10 atasimama Pacome Zouzoua. Unafahamu shughuli yake. Pacome anasimama katika eneo la namba 10 kwa siku ya leo mara baada ya kuwakosa nyota hao wawili Stephane Aziz Ki pamoja na Azizi Ki ambao pia wana majeraha, kwa hiyo atasimama kama namba 10. Lakini kwa upande wa namba 11 atasimama Clement Mzize akiweza kutokea pembeni kuingia katika eneo la katikati, huku akibadilishana nafasi yeye pamoja na hapa nazungumzia Maxi Mpia Nzengeli, watakuwa wakiweza kuchange, mmoja akitoka upande huu wa kulia kwenda kushoto na mwingine akitoka upande wa kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo namna gani ambavyo mfumo wa mwalimu Sidi Ramovic leo hii akiongoza Young Africans katika mchezo wa pili wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya Namungo na kushinda kwa mabao 2-0. Leo hii itakuwaje mbele ya timu ngumu ambayo inatajwa kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, Si wengine bali ni Mashujaa FC katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii hapa ni Winner Media.